Na si hivyo tu, faida nyingine zinazopatikana ni ile kuimarisha jamii zetu ambazo tunazoziishi. Mwisho kabisa, faida ninayoisema hapa ni ya wanaume kuhudhuria katika swala ya jamaa. Jamaa mliooa, hata ukampenda vipi mke wako na yeye akakupenda sana, na inatakiwa tupendane, lakini inafikia mahala kisaikolojia mke wako hataki kukuona 24/7 ndani ya nyumba, anataka umpatie nafasi masaa 24 siku 7 za wiki, wewe uko pale pale tu, nini, I love you darling, darling na nini, anachoka. Sasa Uislamu umetuwekea swalatul jamaa, toka basi, nenda mpe mwenzako naye fursa. Akirudi, ukirudi nyumbani unampa habari za nje, na yeye anapata nafasi ya kufikiria peke yake. Hizi zote ni faida ambazo zinazotokana na swala, lakini muhimu zaidi katika faida zote ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mimi nakifanya kitendo ambacho yeye ameridhia. Na hili ndio muhimu sana. Utakapokuwa unaswali msikitini au popote, usiswali kwa ajili ya mtu mwingine, swali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe shekhe wetu Maulid kila siku anatuuliza, jamani, mbona siwaoni kwenye swala ya jamaa? Ifikie mahala shekhe akikaa hapa anajua kulia kwangu naye askari, kushoto yuko, nyuma yuko fulani, hii timu yangu imekamilika. Na hivi ndivyo Uislamu ulivyojengwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alipohama kutoka Maka kwenda Madina, vitu vitatu muhimu alivifanya katika mji wa Madina. Cha kwanza kabisa, Mtume alipofika Madina alijenga msikiti. Msikiti unaitwa nini? Masjidun Nabawi. Alinunua kiwanja, hakusema nipeni bure, na akawaambia masahaba wachangie, kila aliyejenga tofari, aloleta udongo, aloleta mawe, wakaujenga msikiti ukakamilika. Kwa nini? Pawe na ile sense of belonging, kwamba sisi sote tumeshiriki katika kuujenga msikiti huu. Na hii ndio sifa ya waumini, tusingoje kufanyiwa. Hata tukiambiwa kwamba bwana kuna msikiti unataka kujengwa, haya jamaa, kuna mfadhili amejitokeza, mwambie sawa, we mfadhili subiri kwanza, wacha sisi tujitolelee tutakayoyaweza, halafu tukikwama tutakwambia. Hii ina ladha, kwa sababu mtafikia mahala mtasema msikiti wetu. Sasa mkijengewa mtauita kwetu?